Ni makosa kulichukua neno kama lilivyo Braeking News, wakati news tunajua ni habari. Sasa kwa nini uite news? Lakini breaking nayo imeanza yani watu wengine wanasema zilizovunjwa vunjwa, zilizovunjika. Lakini kwa hakika Braeking News kwa Kiswahili sanifu ni habari zilizotufikia punde. Kuhusu habari moto moto inaweza ikaingia, lakini kuna sehemu ambayo inakuja kushindwa kufikia maana halisi ambayo tumekusudia. Kwa mfano, mara nyingi tunaposema hii ni habari iliyotufikia punde, moto moto inaweza kwa upande mwingine ikawa ni habari za shamra shamra, ambapo mara nyingi hizi habari tunazozipata punde ambazo zinatufikia punde zinakuwa mara nyingi zinakuwa na matukio ambayo si mazuri sana. Ingawa kuna wakati mwingine unasikia habari zilizotufikia sasa hivi au punde, labda rais anamwapisha mtu fulani, anamwapisha. Hilo ni tukio zuri. Lakini wakati mara nyingi tunapata habari mbaya, kwa mfano tukio la ajali, huwezi kusema ni habari moto moto. Labda msiba, kumetokea kifo cha kiongozi au mtu maarufu, huwezi kusema hizo ni habari moto moto. Kwa hivyo mimi ninavyofikiri ni vizuri na ninavyojua ni kwamba ni vizuri tungebaki na habari zilizotufikia punde.